Shalom mpendwa wangu, tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Mungu akubariki kwa kuwepo mahali hapa tena. Na kwa neema Mungu tunakwenda kushare ujumbe mwingine asubuhi ya leo, na ninaamini utakujenga na utakupeleka katika hatua nyingine. Wiki iliyopita tulianza series ya maagano na tutaendelea nayo. I promise you that tutaendelea nayo. Ni ndefu kidogo, hasa tutakapofika kwenye agano la neema. Ni series ndefu sana, inachukua muda wa kutosha na inahitaji muda sana. Lakini sasa kwa sababu tutakuwa tunaendelea nayo, kuna muda tutakuwa tuna share sehemu zingine, tuna share vitu vingine, lakini kama leo ujumbe ambao nimekuletea ni bado unagonga kule kule, ila unagusa kule kule, lakini unagusa mwishoni kabisa kwenye agano la mwisho. Na kwa sababu nimeupa ujumbe kwamba Yesu ni mwisho wa sheria. Yesu ni mwisho wa sheria. We have to know that Yesu ni mwisho wa sheria. Na kwa kuiongea kwa haraka ili kutengeneza msingi, kuna maagano yako 8 yale tumegusa, Adamic Covenant na Edenic Covenant, na tutaendelea nayo mengine, lakini maagano makuu ni mawili. Actually yako matatu. Lile lingine la Abraham tunalipata kwa njia ya imani, kwa njia ya Kristo Yesu. Kwa haya mawili ni agano la Musa na agano la Yesu. Kiufupi kabisa tutumie lugha. Agano la Musa na agano la mwana kondoo. Na ndio maana kuna scripture inasema tutaimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Iko maana pana sana hapo. Sasa agano la ambalo ni la sheria, ni la Torati, Torati ya Musa, ile ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli, na Mungu alikuwa anataka kutengeneza taifa lake ambalo alikuwa ameliandaa kwa kipindi chake, na alikuwa na nia nalo. Sasa ili kwenda kutembea nalo akawatengenezea sheria, na zile zilikuwa lazima wana wa Israeli wazifuate. Mimi na wewe siamini, sina uhakika sana kama tuna Waisraeli humu ambao wanafuatilia, ila wengi ambao tunafuatilia kama ni Watanzania, East Africa, Kenya, Uganda ambao wanafuatilia hii channel hadi sasa, na Congo actually yes, wanafuatilia wa Congo. Sisi ni wa mataifa, hatukuwa na sehemu katika lile agano, tulihesabiwa mbwa. Sasa sisi Yesu alivyokuja kama mjumbe wa agano lililo bora, anatusaidia, anatupa nafasi, anatupa haki ya kuliishi agano ambalo ni la kwetu. Hatuna nafasi katika agano la kale. Agano la kale ni kivuli. Sisi tunalisoma kwamba hao wenzetu waliishi hivi hivi na Mungu wao. Sasa na sisi tunatakiwa tutembee hivi na baba yetu kwa namna yetu aliyotuwekea ambayo ni bora. Kwa sababu hili agano, kumbuke, sio la mataifa. Sasa ili agano jipya ni agano la wote. Lile agano la kwanza lilikuwa la watu fulani ambao ni Israeli, jamii takatifu ambayo Mungu alitenga kwa wakati wake. Lakini hii Mungu ametengeneza Israeli nyingine. Lile lilikuwa mfano wa mazuri yajayo haya hapa. Sasa mazuri yajayo hapa Mungu ameitengeneza Israeli yake. Israeli yake ni ambao watu wanamwamini Kristo, ambao maisha yao wamezaliwa mara ya pili kwa kumwamini Kristo, alafu wamekombolewa kupitia damu ya msalaba, ambao wameokoka, ambao maisha yao yamefichwa ndani ya Kristo, ambao wanaishi sheria ya Yesu, ambayo sheria ya Kristo ni upendo. Sasa ninaomba tusome Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8. Paulo anajenga msingi, mtume Paulo anasema, ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri alaaniwe. Kama nilivyotangulia kusema, sasa nasema tena, mtu awaye yoyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea alaaniwe. Kuna injili ambazo zinahubiriwa, kwa sababu injili ni habari njema. Kuna habari njema ambazo zinahubiriwa, lakini habari njema inayohubiriwa ambayo ni tofauti na anayosema Paulo, anatoa confidence. Ameweka confidence kwa sababu anaamini kitu ambacho anakisema ndio msingi wetu, kwa sababu Mungu alimpa neema yeye ya kuwa mtume wa sisi mataifa, kwamba nyie mataifa, injili itakayohubiriwa kwenu ikiwa tofauti na hii, akija mtu yote, na asije tu mwanadamu, hata akija malaika akiwahubiria, alaaniwe. Sehemu nyingine anasema alaaniwe katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Mtu yoyote ambaye atakuja kuihubiri injili tofauti na hii alaaniwe. Sasa hii injili ni ipi ambayo Paulo unatuambia hapa? Na kuna siku kwa neema ya Mungu nitakuja kugusia kuhusu Maisha baada ya kuna maisha haya, kuna maisha baada ya haya ambayo kwa lugha ya kawaida tunaitaga kifo. Lakini mtu kama Paulo huwezi ukasema amekufa kwa sababu Paulo hakuwahi kufa. Naomba nikuchanganye, Paulo hakuwahi kufa. Na ndio maana hata leo tunaongea hapa tunasema waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia. Hapa hujanisikia nasema hapa mtumishi wa Mungu marehemu mtume Paulo. Sio marehemu kwa sababu spirit yake hadi leo inaishi. Kile ambacho aliweka, liberation alizoweka, zitatufungua leo, zitatufungua mwakani, zitatufungua karne ijayo. Huyu anaishi kwa sababu ule msingi aliyouweka ndio maisha ambayo ya kiroho tunatakiwa tusimamie. Ameweka kama jiwe, sisi ndio tusimamie hapo. Ameweka kama msingi wa nyumba. Kwa wako wengi, yeyote ambaye alifanya remarkable stuff ambazo zinatujenga hadi leo, sio kivuli, sio kivuli, zina hadi sasa ili uishi. Kwa sababu Paulo anasema kuna mengi ambayo huko mbele anasema nilitamani kuwafundisha, lakini kwa sababu mmekuwa wagumu naogopa kuongea. Lakini ameshaongea vitu vigumu. Anasema mimi nilienda mbingu ya tatu. Mbingu ni ufunuo, revelation about Mungu. Ili na sisi tusogee tuende hata mbingu ya 4, ya 5, huko ya 7, lazima tusimame katika msingi wa Paulo. Vile ambavyo Mungu alikuwa anaongea na Paulo, viwe mafunuo kwetu, vitupeleke zaidi. Hakuna kifo kwa mtu wa aina hiyo. Sasa anasema injili tofauti na hii, atakaye kuja atasema injili tofauti na hii alaaniwe. Sasa unajiuliza Paulo, we Paulo ni injili ipi? Paulo hakuwa karibu na mitume wengine, lakini kulikuwa kuna mitume wengine. What about Petro? Petro ukienda Wagalatia sura ya 2 mstari wa 11 anasema lakini Kefa ndio Petro, alipokuja Antiokia na alishindana naye uso kwa uso kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa, lakini walipokuja wao akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa, yani Wayahudi alikuwa akiwaogopa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata Barnaba akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawa sawa na ile Injili, nalimwambia Kefa mbele ya watu wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Kumbuka huu mstari anasema nilipoona kuwa njia yao haiendi sawa sawa na ile ile ya kweli ya Injili. Ukumbuka huko amesema mtu yote akija akiwahubiri Injili tofauti alaaniwe katika ulimwengu huu na ujao. Alivyomuona Petro ambaye Yesu alimwambia, wewe Petro, wewe ndiwe Petra, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Lakini at the same time anamuona Petro anafanya vitu tofauti na Injili ya kweli. Alimkemea. Alimkemea. Anamuonyesha msingi sahihi. Petro, ukikaa na wa mataifa usiwe tofauti na Wayahudi. Wakija Wayahudi usiwatenge wa mataifa. Kama umeamua kuwa kwa wote, kuwa kwa wote. Yesu ni mwisho wa sheria. Tunaendelea na tutasoma Wagalatia sura ya 4 mstari wa 21. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 21. Wagalatia sura ya 4. Yes, Wagalatia sura ya 4 mstari wa 21, mstari wa 20. Anasema hivi: niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamwisikii sheria? Kwa maana imeandikwa kwamba Ibrahim alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi, mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Mambo haya husemwa kwa mfano, maana hawa ndiyo maagano mawili, mmoja kutoka mlima Sinai, lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri, lizaalo kwa sheria. Maana Hajiri ni mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu. Sasa kwa kuwa anatumika pamoja na watoto, bali Yerusalemu ni juu ya muungwana, ambaye ndiye mama yetu sisi. Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa, yaani Sara huyo anaambiwa, usiyezaa, paza sauti yako wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa Pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume. Ishmaeli na Isaka walikuwa ni mfano wa maagano mawili. You have to choose. Na sio wewe unatakiwa uchoose wisely. Using'ang'anie agano ambalo halikuhusu. Na hata ukisema mimi naishi sheria, kumbuka sasa Yesu ndio mwisho wa sheria. Kumbuka Yesu ndio mwisho wa sheria. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 4. Anasema mmetengwa na Kristo, ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka katika hali ya neema. Anayetaka kuhesabiwa haki kwa njia ya sheria ametengwa na Kristo, ameanguka kutoka hali ya neema. Actually, kwenye Agano Jipya sehemu ya mtu ambaye ameanguka, ametengwa mbali na Kristo, utakaoikuta neno kuanguka na kutengwa mbali na Kristo ni kwenye hii Wagalatia sura ya 5 mstari wa 4, haipo tena. Kuanguka kwenye agano hili, kutengwa mbali na Kristo, ni kutaka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, ambayo kupitia hayo hakuna mkamilifu ambaye atamuona Mungu, ambaye ataona kingdom ya Mungu ikishuka hapa, ambaye atauona ufalme wa Mungu, ambaye ataona manifestation ya ufalme wa Mungu kwa njia ya sheria, hayupo. Kwa sababu ikiwa unamhukumu mwenzio kwa sheria, zipo nyingi sana. Sheria zilikuwa ngapi zile? Kuna sheria 10, lakini kuna sheria 99 ndogo. Sasa unaziweza sheria zote wewe kuzitekeleza ili usikutwe na doa lolote? Yako masheria ni mengi. Sasa Yesu ni agano lililo bora. Mbaya zaidi, ishu sio ubaya wa sheria, ishu ni ubaya wa maagano. Naomba tuende kwenye Waebrania tuanze kuelewa kwa nini nimesema Yesu ni mwisho wa sheria. Kwa nini nakwambia hili agano sio zuri? Utasema mtumishi Baraka, hapo unataka kusema nini? Kwa nini nakwambia agano hili sio zuri? Naomba tusome Waebrania sura ya 7 mstari wa 22. Basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Mdhamini wa agano la kwanza alikuwa ni Musa. Lakini Yesu amekuwa ni mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Musa hakufa kwa ajili ya wana wa Israeli. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Unataka kuishi kwa Musa, unataka kuishi kwa Yesu? Chagua. Haviendani. Haviendani. Neema na sheria havikai pamoja. Neema ndugu yake ni imani. Neema na imani ni mapacha. Sheria ilikuwa inatafuta haki kwa namna ya kujibiidisha. Neema inamtafuta haki kwa kumwamini Kristo. Sasa nichague mimi ni wa Kristo au mimi ni wa Musa? Leo nakupitisha kwenye maagano, utaelewa kwa nini nasema hili agano ni bora zaidi, na ninalisisitizia ni bora zaidi kwa sababu vipo vifungu vingi vinani back up. Wala sihitaji revelations, vifungu vinani back up, just the scriptures. Waebrania sura ya 8 mstari wa 7 hadi wa 12. Waebrania sura ya 8 mstari wa 7. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa na upungufu, nafasi isingelitafutwa kwa la pili. Kama agano la kwanza lisingekuwa na upungufu, kusingetafutwa nafasi ya agano lingine. Yaani lile agano la kwanza lingekuwa linatuhesabia haki, linatufanya tupakaribie patakatifu pa patakatifu, tuhesabiwe wana wa Mungu kweli kweli. Yesu asingekuwa na haja ya kuja kama mjumbe wa agano lililo bora. Sasa wewe unachagua, niko katika agano lipi? Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda wanapewa agano jipya. Sisi ukumbuke, kuwa nyumba ya Israeli, kuwa nyumba ya Yuda, tunakuwa kwa njia ya imani. Kristo ndo anatuleta hapa. Yaani Kristo ni ndege, Kristo ni gari. Ninataka leo nifike Arusha, ninapanda basi, ninapanda ndege, ninapanda gari private. Kitakachonitoa mimi hapa kunipeleka Arusha na nikatua leo City of Praise Arusha hapa ni Kristo. Lile basi ni Kristo limenihamisha.
Sasa nikiwa leo Arusha, sitakiwi kuyafata ya Mbeya tena. Kwa lugha nyepesi basi, mimi nikiwa Mtanzania siishi kwa katiba ya Kenya, siishi kwa katiba ya Uganda, nafata sheria na katiba ya Tanzania. Nikiwa hapa Tanzania sihukumiwi kwa sheria na katiba ya Uganda. Do you understand that? Sasa ni lazima uelewe. Anasema hivi, anasema katika siku ile nilipowashika mikono niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, nami sikuwajali, asema Bwana Mungu. Maana hilo ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku ile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika njia zao. Zamani sheria zililetwa kwa njia ambayo walikuwa wanazisoma na zinani, lakini sasa hizi njia zako zitampendeza Mungu, ndio sheria, na katika mioyo yao wataziandika. Zamani sheria tulikuwa tunatajiwa na kuhani, sasa hizi ziko mioyoni mwetu. Sheria kuu ni upendo. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake, kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, maana wote watanijua, tangu mdogo hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao. Haleluya. Na tusome Waibrania sura ya 10 mstari wa kwanza. Waibrania sura ya 10 na mstari wa kwanza. Basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayo kuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile wazitoazo kila mwaka daima haziwezi wakati wowote kuwakamilisha. Torati ni kivuli. Agano lililo bora ni agano la Kristo, ndiyo agano jipya, ndiyo agano jipya, ndiyo agano jipya. Haleluya, ndiyo agano jipya. Kwa sababu hata tukiwa tunatoa sadaka za kusafisha dhambi kwenye kipindi cha sheria, ilikuwa baada ya muda tukitenda dhambi tena tukatoe sadaka tena kusafisha dhambi. Lakini Yesu alitolewa once, alitolewa once as sadaka ya dhambi. Agano lililo bora ni agano la Kristo. Ndugu yangu, liishi agano la Kristo ambayo ndio bora, na Yesu ndiye mwisho wa sheria. Na hii katika season inayoamini, katika kipindi kinachofuata nitarudi tena kuielezea hii. Kwa hiyo tutakuwa tunaweka msingi kwenye hili agano lililo bora, afu tunarudi kuyafananisha na yale maagano mengine ili tuelewe tuko wapi. Lakini ili tuelewe siri za Mungu, ili tupate neema, tupate rema, tupate rogo zibadilike kuwa rema, tupate mafunuo ya Mungu, tupate ufahamu, neema ya kumuishi Mungu jinsi anavyotaka, tumjue Mungu kwa vina kupitia mwanaye mpendwa Kristo Yesu ambaye amefanyika mzaliwa wa kwanza katikati yetu. Ili tuishi huku lazima tuishi kwenye neema. Kristo hakuja kuitangaza torati, Kristo alikuja kuitimiliza. Kristo aliponya siku ya Sabato, akasema unaponyaje siku ya Sabato? Akasema mimi ndio Bwana wa Sabato, mimi ndio Sabato yenyewe. We need to step away kutoka kule, tutoke kule, tuishi ambako sisi kwetu, tuishi katika katiba yetu. Katiba yangu mimi kama mtu ambaye nimekombolewa kwa damu ya thamani ya Kristo haihusiani na sheria hata kidogo. Sheria hainikamilishi mimi kuwa mtakatifu. Sheria inamfanya nimuone Baba yuko mbali na mimi. Sheria inafanyika dhambi ionekane kwangu, lakini neema inanihesabia haki bure kwa njia ya imani ya Kristo. Neema inanihesabia mimi kuwa haki ya Mungu. Sio kwamba tu nimefanywa haki, mimi kuwa haki ya Mungu. Neema ndio inayonipa access. Neema ndio inayonipa access ya mimi kuwa balozi wa siri ya Mungu. Biblia inasema ni nani alimfahamu, ni nani alijua njia za Mungu, alijua njia za Mungu ili amuelimishe au ampe mawazo. Lakini sisi tuna nia ya Kristo. Nia ya Kristo ndio njia. Ndio unaweza ukakaa katika ulimwengu wa roho ukadiscuss na Baba kwamba Baba, hapana, hiki hakitakiwi, mimi ninataka kiwe hivi. Tuna discuss as father and son. Lakini kwa sheria una discuss je na Mungu? Mungu atusaidie tufike level ya kufahamu kwamba sisi tuko kwenye agano lingine lililo bora.
Hizi sheria zisikuchanganye changanye. Huhesabiwi haki kwa kufanya kitu fulani, huhesabiwi haki kwa kufanya hiki, huhesabiwi haki kwa kufanya hiki. Unahesabiwa haki kwa kumwamini Kristo na kuishi as balozi wa Kristo hapa duniani. Mungu akubariki, uwe na asubuhi njema mpendo wangu. Tukutane tena siku nyingine kwenye Morning Glory. Tutaigusia tena hii zaidi, tutaigusia tena zaidi afu tutaenda mbele. Kuna sehemu nataka tufike, kuna sehemu nataka tufike. Kwa neema ya Mungu tuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kuvishare. Lakini Kristo ndio agano lililo bora. Yesu ni mwisho wa sheria. Sisi hatuishi sheria. Sheria sio yetu. Mungu akubariki. Na ikitokea sehemu una swali hujaelewa, karibu inbox. Karibu inbox tu share ya mambo. Barikiwe.